Hija ni moja kati ya nguzo tano za Uislamu ambayo imefaradhishwa kwa Waislamu wote na ni lazima kuitekeleza kwa kila mwenye uwezo. Akizungumza na KTV, mwenyekiti wa Talbia Hajj Umra Travel Agent Tahuta Juma Omar Mohamed, mara baada ya semina iliyoangazia juu ya tathmini ya safari ya hija kwa mahujaji waliosafiri kupitia taasisi hiyo, amezungumzia changamoto wanazopata wakati wa kuwahudumia mahujaji wakati wa utekelezaji wa ibada hiyo.
Lengo la kukutana hapa ni kupata tathmini ya mahujaji wetu, changamoto ambazo wamezipitia na namna gani tunaweza kujipanga vizuri zaidi ili msimu wetu wa hija unaokuja tuweze kufanya vizuri zaidi au kutoa huduma kwa mahujaji wetu nzuri zaidi. Ile tukishafika katika ardhi tukufu kule za Maka na Madina, nako kuna changamoto nyingine nyingine zaidi. Kwa mfano, kuna watu wa makabila tofauti tofauti. Kuna watu wa nchi wanatoka kila upande au kila kipembe cha dunia. Kwa hiyo ni watu ambao labda wana mtazamo tofauti, wana tabia tofauti, wana mienendo tofauti. Kwa hiyo zote hizo ni changamoto na unatakiwa kwamba uweze kuzikabili, uweze kuwahudumia mahujaji wako vizuri na kuweza kufanya ibada yao kwa mujibu wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na miongozo ambayo katupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapata changamoto nyingi, lakini almuhimu kwamba ibada tunaifanya na tunaifanya kwa vile ambapo tumepata maamrisho, na mahujaji wetu tunashukuru kwamba wamerudi kwa salama na amani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi za Haji Zanzibar Utahiza, Khamisi Yusuf Khamis, amesema kuwa kutokana na mahujaji kuchelewa kufika safari yao mwaka huu, wameamua kujipanga zaidi ili kuhakikisha mahujaji wanaokuja wanafika mapema ili kukamilisha ibada zao zote za hija na kuepukana na kukosa baadhi ya ibada.
Kama nilivyosema, ibada inaanza ya hija mwezi 8. Kwa hivyo ikifika mwezi 5 wanafunga ile mipaka yote kwa ajili ya matayarisho Mina, Arafa, wanapokea watu mamilioni ya watu. Kwa hivyo inabidi kwamba wakae siku mbili tatu wapate kuweka mahema sawa na kadhalika. Kwa hivyo kama taasisi imefika mwezi 4, mwezi 5 mipaka imefungwa, hawezi kuwahi. Lakini kama wangefika mwezi mosi, wangekuwa na siku mbili tatu zile za kuweza kufanya ziara. Kwa hivyo hili tumelichukua na tutakuwa tuko makini katika miaka inayokuja. Na hili limesababishwa na tatizo la ndege, kwa sababu pengine tulikuwa tunataka au walikuwa wanataka waende mwezi mosi, lakini kwamba tumechelewa kubooking ndege mwezi mosi, ndege hazipatikani, zote zimejaa. Mwezi pili, ama ilikuwa njia mbili, ama kwamba watu waende hija lakini wachelewe au wasende kabisa kwa mwaka huu. Kwa hivyo ikaonekana kwamba bora nusu shari kuliko shari kamili, tuchelewe. Na hatukuchelewa kiibada, yale mambo mengine tu, lakini watu wamefanya umra, wamefanya ibada zao kamili zote, yote yalikuwa lazima, yote ya fardhi na yote ya sunna, isipokuwa limekosekana ile ziara, kitu ambacho hakiathiri hata kidogo katika ibada hija, lakini ni vizuri kama kingepatikana.
Aidha, mkufunzi wa mafunzo ya hija taasisi ya Talbia Haji Suleiman Mohamed Kombo amesema wamejipanga vizuri katika kutoa mafunzo kwa mahujaji kabla ya ibada yao hiyo kwa kutengeneza mfano wa nyumba tukufu zilizopo Maka na Madina kama vile Al-Kaaba, Makamu Ibrahim, ili kuwasaidia mahujaji kutekeleza vyema ibada yao ya hija.
Nao tunakaa nao chini, tunawaeleza namna ya nguzo na mambo tofauti tofauti, lakini baadaye kuwapa yale masomo ya darasani, ndo tunatoka sasa tunafanya vitendo. Kwa hivyo usumbufu kwa ufupi haupo, isipokuwa kubwa tunakaa nao awamu ya kwanza, tunakaa nao darasani mahujaji. Baada ya masomo ya darasani tayari kushaiva vizuri, sasa hapo tunatoka nao viwanjani, na kwa kweli tuna mfano wa Alkaaba ambalo tumetengeneza, tuna mfano wa Hijri, tuna mfano wa Makamu Ibrahim. Yote haya tunawafunza mahujaji kwa takriban, tumewafunza mahujaji tokea mfunguo 5 mpaka Shaabani.